Lody Music bana amekuwa na utaratibu wa kuwa anafanya ngoma mwenyewe bila collaboration, which is watu wanajiuliza like, yo, kwa nini mshikaji anapendelea sana kujiweka mwenyewe, yani anafanya mwenyewe bila collab na vitu kaa hizo? Sisi tukaona sio case tumvutie waya Lody Music atuweke sawa. Kwa nini mshikaji yeye anapenda kufanya ngoma zake mwenyewe? Sababu ni zipi? Lody, tunyoshie maelekezo.
Ni kitu ambacho kina process both kwenye audio production, lakini pia kwenye video pia unakuwa kuna process nyingi kwa kumpata msanii. Unajua sometimes pia msanii anaweza akakaa akawa na vibe nyingine akasema anataka kubadilisha verse. Hizo tunapitia kwa sababu tunajua na wasanii ilivyo ya mtu, kuna vitu fulani vinakuwa viko vingi, hata kwenye kushoot sometime pia time ya mtu upangilie, akupangilie naye time yake. Kwa hiyo kuna vitu fulani hivi vinakuwa vina changamoto, though collaboration ni kitu ambacho pia kinasogeza wimbo, kwa sababu mkiwa wawili ama watatu inakuwa rahisi nyie kupush kitu kwa pamoja na kikaenda, kama anavyosema kidole kimoja hakivunji chawa. Lakini kukiwa na collaboration pia ina changamoto zake. That's why mi mara nyingi huwa nafanya mwenyewe, kwa sababu najua nikiamka nishapanga na director kwamba inabidi twende location fulani tushuti tumalize, inakuwa mimi tu, tofauti na ile kuanza kusisitizana watu wawili, sometimes inakuwa na changamoto. Ndio maana hata ukiangalia nyimbo nyingi ambazo nimefanya collaboration ambazo ni zangu zina audio tupu, lakini nyimbo zangu mimi hapa zina video nyingi ambazo nifanya peke yangu, sababu kuna changamoto zinatokea ambazo ni changamoto za kisanii ambazo huwa sisi kama wasanii tunaelewana. That's why hata mtu navyofanya nyimbo mwenyewe kuna watu wananielewa.
Sawa.